Yo, mambo vipi mtazamaji wa Mobile Afya TV, karibu kwenye AfyaBox. Sehemu hii tunakutana kila Jumatano kwa ajili ya kusikia uzushi, lakini pia kwa ajili ya kupata ukweli kutoka kwa wataalamu wa sekta ya afya, hususan tunakuaga na madaktari hapa. Mimi naitwa Hosea Chengula aka Mr. Mobile Afya. Mimi ni kijana mwenye uzushi wangu ambaye napenda kukufikishia hizo story nyingi sana ambazo tunapiga vijiweni na washikaji, tunazifikisha hapa kwa wataalamu afu tunapata majibu yao. Niko naye Dr. Eric Kigadie
Yeah.
aka
Asante sana aka Dr. Afya.
Dr. Afya.
Mimi nakuja na ukweli.
Wewe unakuja na ukweli. Lakini mimi naamini kuna baadhi ya uzushi au baadhi ya stori zetu kwa mtaani zitakushinda pamoja na elimu yako yote hiyo ambayo umeipata siku zote hizo.
Siwezi nikakataa.
Yeah.
Nakubali majadiliano au reasoning.
Yeah.
Tunaenda na reasoning. Kwa hiyo nitasikia.
Utasikia kweli?
Karibuni sana.
Sawa, ukitaka kupata tips mbalimbali kuhusiana na afya usisite kututembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia kuona hiki kipindi kwa urefu wake kipo YouTube @MobileAfya. Sasa bwana Dr. Afya, mimi bana nakumbuka kama miaka mitatu nyuma hivi nilishawahi kupiga story na washikaji fulani hivi maeneo ya Tegeta Tegeta. Tulisikia bwana au nikaambiwa kati ya kitu ambacho baadhi ya vijana wanakifanya baada ya kufanya ngono zembe, huwa wanakojoa, alafu ule mkojo kama wanaokinga wanajisafisha pale kwenye sehemu za siri ili tu kujikinga na maambukizi ya VVU. Umeipata hiyo science kwanza vizuri?
Yaani nakuangalia afu na imagine.
Inakuja afu kama inakataa hivi.
Yeah, of course. Yaani nakuja, yani nakuangalia afu na imagine, yani
Wanakuambia sasa mkojo ule akijiosha nao ule baada ya ngono zembe ule unamkinga na maambukizi mapya ya VVU. Wewe unasemaje kwenye hilo?
na kwanza niseme kabisa. Yaani huo ni unyama, yani ni unyama sana.
Unyama.
Yani of course sielewi. Sielewi hata mtu alikujaje na theory kama hiyo, lakini nashindwa hata kuvuta hiyo picha sasa. Yani picha haivutiki.
Sasa hii kisayansi sasa kitaalam zaidi, kwa sababu mimi nimesikia na nikawa very curious, yani nahitaji nimekuwa mdadisi.
Okay.
Kaona ni kwamba kuna kitu gani, lakini kuna jamaa mmoja akaniambiaje, wewe uone hata saluni bwana, ukienda ukishamaliza maliza kunyoa pale wanakupaka paka spirit. Sasa spirit na mkojo mbona vitu fulani kama vinaendana hivi?
Yani huyo mtu yani hapo yani nitaelezea kwa mambo mawili tofauti anayoyaongelea. Okay, kwanza kabisa naomba nielezee kuhusu hii story ya kwamba kwenda haja ndogo inasaidia nini. Baada ya kushiriki tendo la ndoa bila kinga, kwenda haja ndogo kunasaidia kupunguza uwezekano au kujikinga na magonjwa ya maambukizi ya kwenye mirija ya mikojo. Yaani kwamba unapokojoa ni kama una flush out bacteria. Lakini hiyo hali naomba nikwambie, yani nakwambia na watu nawaambia kwamba haizuii maambukizi ya virusi vya ukimwi. Haijaandikwa popote, na kama unafanya naomba uache. Tumia nyenzo nyingine.
Kwa hiyo unataka kutuambia unapokuwa umekwenda kukojoa, sio kujiosha. Maana wao wanasema sio tu kukojoa, yani wanakojoa ule mkojo wanajiosha. Kwa maana baada ya ngono zembe ambayo tunaikemea kwa vikali mno, mtu akienda kukojoa kwa haraka baada ya ngono zembe inaweza kumsaidia kumpunguzia kupata maambukizi ya njia ya mkojo, yani UTI. Lakini kukojoa afu tena ukajiosha na ule mkojo wala haina chances zote za kukupunguzia kupata maambukizi ya VVU.
Na kuja katika swali lako la pili, kwa nini eti saluni ukienda unaoshwa na spirit nini, kwamba inawezekana ni mlengo ule ule wa kuondoa virusi? Hapana. Spirit ina kitu kinaitwa alcohol, si ndio? Na namna nyingine wanaweka kwenye ile mashine ya sterilization, ya kwamba kuna wengine wanachukua wanaweka vile vyuma vilivyotumika au nani, wanaweka katika maji yaliyokuwa yani yaliyochemshwa kwa joto la hali ya juu, si ndio? Ile process inaitwa sterilization, si ndio? Na alcohol na maji kuwa yaliyokuwa na yaliyochemshwa katika nani kubwa inafanya ku inactivate kirusi, yani kwamba kile kirusi kinakuwa kama inactivated.
Ndio pale kinavooshwa kife. Lakini alcohol na maji ni tofauti na mkojo. Naomba yani msinani, kwa sababu na hata kwenye hii process ya sterilization vitu vinavyofanyika huo, nikikwambia maji yamechemshwa, sio maji yako ya kuoga yani, hapana. Yani ya moto nikikumwagia hivi tu wewe mwenyewe ngozi yako hiyo unaungua.
Kwa sababu unajua ukija kwa unataka nikuulize bwana, mbona kama unasema maji ya moto, mbona kama mkojo nao waga sio baridi ule? Unatoka mkojo una moto moto. Je, kushika?
Kwa hiyo uzushi wako nao umeenda shule lakini.
Vijana bwana wamekaa chini, yaani uliacha kazi ukafanya kazi. Ndio maana mimi nakwambia huyu mmoja ndugu yangu huyu mimi.
Anasemaje?
Ndugu yangu ananiambia yeye bwana alishawahi kujaribu.
Yaani alijaribu.
Yani hiyo njia ile alijaribu.
Sasa hapo mimi najiuliza kwamba alijua huyu mwanamke ana hilo gonjwa akajaribu au alijaribu?
Akwambia yani baada ya kufanya vile akajaribu kutumia kama tu njia mbadala ya kujikinga. Alikosa kondomu hiyo siku.
Aha, ila hajui status ya huyo.
Ajue iliyo wapi. Msikie huyo.
Pagumu sana.
Hello?
Kaka.
Eh.
Bwana kwema?
Ah, kwema kwema kwema. Habari yako ndugu yangu?
Salama ndugu mwandishi.
Naam, bwana Chengwa.
Sasa
Ndio.
bwana kuna jambo moja nimelisikia hapa limenishtua kidogo.
Ndio. Gani tena?
Umewahi kusikia ile wanasema kwamba ukishafanya ngono zembe,
Eh.
ukienda kukojoa, alafu ule mkojo ule ukawa unaukinga, afu kama ukajioshea hivi pale sehemu yako ya siri pale kwenye bwana mdogo, unakuwa unaepuka maambukizi ya VVU.
Mm. Eh. Ah, hiyo tafiti nimewahi kusikia kaka, ila sikuweza kuithibitisha kisayansi
Ndio.
wala kihistoria, ila kuhusu kuisikia nimewahi kuisikia kiukweli.
Lakini wewe umewahi kuijaribu?
Kiukweli mimi hiyo taarifa nishaipata, na kuna wakati niliwahi kujaribu hivyo kama namna ya kuweza kuhakikisha tu usalama. Kiukweli nishajaribu mara kadhaa kabisa hiyo swala, na kwa bahati mbaya sikuwahi kulazimika, kwa sababu sio jambo ambalo nililiamini moja kwa moja. Kwa hiyo sikulazimika hapa kuendelea kulitumia hiyo huduma, ila huwa natumia when it's necessary.
Sasa bwana, hiyo umejaribu na tumemsikia ndugu yetu. Nakwambia aliwahi kujaribu. Umeona? Ila yeye hajathibitisha kisayansi wala kihistoria mwenyewe anakwambia.
Tatizo unajua kuthibitisha nini? Sio kwamba yani siwaambii ufanye hiki kitu kwamba ukajaribu, naomba usijaribu. Je, kwamba yani ukijua status ya mwanamke kwamba ana maambukizi ili na ukafanye theory yako ujaribishe, unaweza ukajikosti maisha afu sijui.
Na nyie kama madaktari mko tayari sana kumshauri na kumpongeza kwamba leo umemaliza chakula.
Hapa. Na ni kweli, of course.
Unajua sasa kitu kingine, vijana wengi sana tumekuwa tuna opt matumizi ya condom.
Yes.
Tuna kitu kimoja tunaambiwa hivi ili mtu apate ukimwi inatakiwa kitokee nini?
Yaani ukimaanisha ili apate ukimwi kitokee nini yani?
Yaani la kwamba watu wawili wanapokuwa wamefanya ngono zembe, ili maambukizi sasa yatokee, kitu gani kinachotokea hapo?
Aha, hapo virusi vya ukimwi vinakaa katika damu ya mwanadamu na majimaji mengine ambayo majimaji tukisema yale ina involve kama ni maji kutoka ukeni mwa mwanamke au katika shahawa ya mwanaume, na ni pia hizo ni nyenzo kubwa ina ukimwi.
Huko maji maji, lakini si kwa kiasi kidogo bana, lakini ni sawa sana kwenye damu na kwenye maji ya uke asilimia zinafanana dokta.
Maambukizi ya hivyo vitu ndiyo yanatofautiana, ila
Kwa usitaki kunipeleka puta.